Naitwa Teresia Haonga Abdalla. Siku ya kwanza vilikuja hapo, walianza kutafuta mwe tuangalie kwenye kitu kilikuwa imekuja hapa kushika kondoo, walianza kufuatilia, walifuatia siku ya kwanza hilo wamekuta mwingine zimebaki miguu mmoja, mwingine imebaki tena tumguu tuwili, mwingine havioni penye zilivyo lilia. Tena la pili walianza kutafuta hiyo mifugo yenyewe hiyo nani ilikuwa imelala pale nje pale penye ng'ombe pale, ng'ombe ziko mule mwenye zizi mule zenyewe zilikuwa zimelala nje pale.
Tunaona haya mambo yatakuwa mbeleni majanga sana. Mnyama ameumiza akili za watu. Hata wenyewe sisi tuna wasiwasi kwa sababu tukipita sehemu fulani anaweza kutuvamia. Sisi tunachoomba ni msaada tu. Sisi kwetu hatutatambua, ila mzee alivyosema yeye mwanake mwingine tulivyomkuta mzee alisema yeye ni fisi, ila Wakatenjera anasema ni chui. Umeona? Sisi tutatambua ipo kwetu, na maana tujui ni chui ama fisi.
Majina naitwa Rais Nelson Msukwe, ni balozi wa shina namba 1 Mpande Kati. Nilipata taarifa kwa Jimson Mwatete kwamba mbuzi kondoo wake wameshikwa na kitu ambacho yeye alihisi kama ni fisi, lakini baada ya kuja kutamake wakasema ni chui. Ndiye aliyekuja kukamata wale kondoo 7 siku ya kwanza. Siku ya pili ambayo ilikuwa ni Jumapili kuamkia Jumatatu, sasa alikuja akatoa taarifa tena kwamba kuna kondoo mmoja amekamatwa, ambayo jumla yake inakuja kondoo 8. Yule mzee alikuja akachukua jukumu la kwamba akachukua wenye mbwa wakaenda kuwinda kule, hawakumkuta yule mnyama. Wao walikuta ametoweka. Kwa mpaka hapo hatujapata taarifa yoyote. Sasa kwenye vyombo husika kwamba tujue namna gani tunasaidiwa, kwa sababu yule ni mnyama ambaye ni mkali. Ombi langu ni nafikiri tu ni kwamba sasa wapo watapata hizi taarifa, na sisi tutakapopeleka taarifa kwenye ofisi husika waje watusaidie ili tuangalie ni namna gani sisi tunakuwa salama na mifugo yetu.
Kwa jina naitwa Joyce Gibson Kyando, ni mwenyekiti wa mtaa Mpande Kati, kata ya Mpande, halmashauri ya mji Tunduma, mkoa wa Songwe. Tatizo ambalo limejitokeza kwenye mtaa wangu ni tatizo ambalo ni la kushangaza sana. Kwa sasa kuna tatizo ambalo limejitokeza, fisi anavamia mifugo ya wananchi, ambapo huyo fisi mara ya kwanza kabisa alivamia kondoo 7. Siku ya pili akala kondoo mmoja, jumla kondoo 8 waliovamiwa kwenye mtaa wangu. Na nilivyosikia hili ikabidi ni wafuate wenye mifugo kunipa habari zaidi ya mifugo yao. Wamenipa habari na habari nimezisambaza. Tahadhari tulioichukua ni ya kulinda mifugo yetu na kujenga mazizi yaliyo imara. Ombi langu mimi kwa maafisa wanyamapori, tunaomba watusaidie kama wanamtaa, kama Wanatanzania, tuwe salama na mifugo yetu, isitoshe hata kwa binadamu pia.